Nilikuona Mheshimiwa Halima Mdee, uliza swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Changamoto ambayo inaikumba Sikonge ya ujenzi holela inakumba pia jiji la Dar es Salaam. Sasa tofauti na Sikonge, Dar es Salaam tayari tuna Dar es Salaam City Master Plan ya 2012 mpaka 2032 ambayo tumeshaipitisha katika ngazi zote, inasubiri tu utekelezaji. Sasa nataka waziri uniambie ni lini serikali itaanza kutekeleza mkakati wa Dar es Salaam City Master Plan ili mji wetu upangike vizuri na uondokane na changamoto zote za mji kutokupangwa.
Jibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ardhi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Halima Mdee, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Ni kweli Dar es Salaam tayari inayo master plan na ilishapitia katika ngazi zote, lakini changamoto iliyopo pale katika utekelezaji wake bado katika halmashauri zinazohusika katika kufanya kazi ile, kwa sababu ule utekelezaji unakwenda awamu kwa awamu kutegemeana na utaratibu wa mpangilio wa majenzi walioyaweka. Lakini kwa sasa utekelezaji unaoendelea hawaruhusu pia hata katika ujenzi unaoendelea kuweza kujenga nyumba pengine katika maeneo ambayo master plan inazungumzia habari ya kwamba pana magorofa kadhaa. Ukiomba kujenga nyumba ya kawaida unazuiliwa. Kama ni eneo la viwanda, ukiomba kujenga nyumba ya kawaida unazuiliwa. Kwa hiyo utekelezaji umeanza, japokuwa pesi yake ni ndogo kutegemeana na jinsi ambavyo mji wenyewe wa Dar es Salaam ulivyokuwa umejengeka katika taratibu ambazo si za kimipango miji katika maeneo mengi. Kwa hiyo lazima tuende nao taratibu namna ya kuweza kuadapt kile ambacho tayari kimepangwa na wenye halmashauri zao ili kuweza kuhakikisha kwamba ile master plan inatekelezwa. Kwa hiyo sisi kama wizara tutaendelea kushirikiana na TAMISEMI ili kuweza kuona ni jinsi gani ile master plan inatekelezwa bila kuleta athari kwa wananchi.
Mheshimiwa Msukuma.